La 2020-21, ingawa timu yake ambayo ndo Maritzburg United ilikuwa ina struggle, lakini wao Mamelodi waliona huyu jamaa anatufaa na anaweza kuwa mchezaji ambaye atatusaidia. Of course akajumuishwa kwenye kikosi pale, akaenda kukutana na upinzani mkubwa sana kwenye eneo la ulinzi. Kulikuwa kuna Musa Lebosa, Brian Onyango ambaye by the way amecheza naye katika kikosi cha Maritzburg United, na wengine wengine wakina Rivaldo Nascimento pamoja na Mofobi Mvala, wote hao wanacheza katika eneo la beki wa kati, lakini Mwamba alienda pale na mwanzoni alianza vizuri sana na kasajiliwa mwezi Januari, mwezi Februari, mwezi Machi ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa mwezi. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo alianza vizuri kwenye kikosi. Alikuwa ni beki ambaye watu walikuwa na matumaini makubwa sana naye. Sio, unanielewa? Yes, mwezi Machi anapata nafasi ya kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi. Of course alichuana na Lyle Lakay pamoja na Themba Zwane pamoja na Lebohang Maboe, akawapiga chini na yeye kuweza kuichukua tuzo hiyo. Umeelewa? Yes, akawa na ile run nzuri mpaka kumaliza msimu. Msimu unaofuatia manake 2021 2022 alianza vizuri pia, baadaye alienda alikuwa anafanya vizuri sana defensively, ikiwemo ile tunaita zile tackling. Maanake kuna mchezo mmoja ambao ulifanyika August mwaka 2021, maanake mechi ya kwanza ya msimu ilikuwa ni dhidi ya nani hawa? Ilikuwa ni dhidi ya Free, nafikiri ni kitu kama Cape Town City hivi. Aliweza kufanya ile ball saving tackle au goal saving tackle tunaita. Yani maana yake ile tackling ilikuwa kuna 90% ya Mamelodi kuweza kuconcede kwenye mechi yao ya kwanza ya msimu, lakini jamaa alifanya tackling ambayo ilienda kusaidia ile bao lisiweze kuingia, umeelewa? Na of course mechi ikaisha kwa bao 1-0. Ile mechi yeye ndo alifanya Mamelodi wasiconcede kutokana na ile tackle ambayo aliifanya. Na baada hapo akaenda mechi 10 mfululizo pasi na kuruhusu bao. Longest run kwa Mamelodi kutoruhusu bao, yeye akiwa sehemu ya wachezaji ambao wanaunda safu ya ulinzi. Of course alicheza katika takriban mechi 6 kati ya hizo 10 ambazo Mamelodi walikwenda pasi na kuruhusu bao katika zile mechi 10. Sasa hizi mechi nyingi zilifanyika mwezi Septemba kwa sababu mwezi Agosti ligi inaanza, afu unakuja mwezi Agosti, Septemba, si ndio? Yes, na of course aka win tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba. Si unanielewa? Of course hiyo tuzo inajulikana kama Hyundai Player of the Month kwa sababu inadhaminiwa na kampuni ya magari ya Hyundai. Kwa hiyo jamaa akawa amepata nafasi ya kutoa tuzo yake ya pili ya mchezaji bora wa mwezi akiwa na Mamelodi Sundowns. Baada ya kuchukua mwezi wa tatu anachukua tena mwezi wa tisa, lakini muda huo season ishapinduka. Kwa hiyo alikuwa na performance nzuri, lakini kwa bahati mbaya alikuja kusustain injury tarehe 27 Aprili 2022 ambayo ilimweka nje kwa takriban miezi miwili na kushindwa kumaliza msimu katika mechi ambazo zimebaki. Umeelewa? Hiyo ya msimu 2021-22. Msimu 2022-23 alianza vizuri pia kama kawaida yake, lakini kwa bahati mbaya akaja akasustain injury ambayo ilimfanya kukosekana kwenye mechi nyingi sana, na hiyo injury ilikuwa mbaya sana kwa sababu ilimlazimu kufanyiwa upasuaji. Umeelewa? Wa goti. Alifanyiwa upasuaji wa goti ambao ule upasuaji ulimfanya yeye kuweza kukaa nje kwa zaidi ya miezi mitatu. Injury alipata mwezi wa kwanza kama sikosei. Kwa hiyo amekaa nje zaidi ya miezi mitatu, na baada ya urejeo wake tayari kulikuwa kuna changamoto za yeye kuweza kupata namba. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo, na msimu unaofuatia 2023-24 akawa amekosekana, yani amecheza michezo minne tu. Sasa hapo ndo career yake ikaanza kudecline. Kwa akawa amecheza michezo minne kati ya michezo yote na ya msimu ya ligi akiwa na Mamelodi Sundowns. Alafu msimu wa 2024-25 mzunguko wa kwanza amecheza baadhi ya michezo kama takriban michezo mitano kabla ya kuweza kutolewa kwa mkopo kule nchini Israel. Umeelewa? Lakini nimekupa picha kwamba huyu alikuwa ni defender ambaye alikuwa na performance nzuri kipindi fulani, lakini kwa bahati mbaya alikuja kudrop kidogo katika kiwango chake kulingana na mambo mengi ikiwemo injuries ambazo amekuwa akizipata. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama sehemu ya tahadhari kwa Simba Sports Club ambao wao wamemuona huyu mchezaji na wanaamini anaweza akali, lakini kama akiwa fully fit ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa vitu vingi, kwa sababu miongoni mwa sifa za huyu defenders kwa wasauzi wengi kuwauliza ni pamoja na ile utulivu wake, composure yake anapokuwa kwenye eneo lake, jinsi ambavyo ana uwezo wa kufanya maamuzi, kupiga pasi, lakini jinsi ambavyo amekuwa aggressive kwenye kuwini mipira.
Mipira ya hewani yuko vizuri zaidi, na nafikiri nilieleza vizuri msimu wa 2019-20, yeye ndo alikuwa the first kwa kuwin ile aerial duels pamoja na defensive challenges zote za chini anaweza kuziwin na kufanya vizuri katika eneo hilo. Lakini tu ni kwamba ni mchezaji ambaye anajitafuta kurejea kwenye ubora wake ambao amewahi kuonyesha akiwa na kikosi cha Maritzburg United, ambapo ndo aliweza kuwin mchezaji bora au defenders bora wa msimu mwaka 2019-20. Sasa Simba Sports Club wanamchukua. At the same time kuna Neo Maema. Neo Maema yeye ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni kiungo mshambuliaji ambaye amecheza takriban mechi 130 akiwa na Mamelodi Sundowns. Nafikiri unaelewa, na ametoa mataji matatu. Ukija kwa huyu beki ambaye nimemtaja, huyu Rushine De Reuck, ambaye pia nakukumbusha amewahi kucheza michuano ya World Cup qualifier. Umeelewa, mwaka 2021 kundi G, sambamba na vilabu kama Ghana, Zimbabwe na Ghana, Zimbabwe na sijui timu gani nimesahau. Na of course walikuwa na run nzuri kwa sababu katika mechi zote sita za kundi waliweza kushinda mechi 4, sare moja, wakapoteza mechi moja, na alicheza mechi zote za kundi akiwa amecheza za dakika zote 90 pasi na kufanywa substitution. Sawa. Na msimu wa 2021-22 akiwa na Mamelodi Sundowns alicheza mechi zote za makundi za CAF Champions League pamoja na robo finali ya pili dhidi ya Petro de Luanda. Nafikiri watu wanakumbuka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience akiwa na timu ya taifa, ana experience katika michuano ya Afrika, ana experience akiwa na ligi kuu ya nchini South Africa, kwa sababu pia ametoa mataji manne na Mamelodi Sundowns ya ligi kuu. Manake toka anaingia ule msimu wa 2020 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24 ametoa mataji ya ligi kuu, ametoa mwaka 2022 ametoa mataji mawili ya cup, manake Nedbank Cup pamoja na MTN, lakini vile vile ametoa African Football League mwaka 2024. Sawa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha. Kwa hiyo ukija na huyu Neo Maema naye the same, ametoa mataji matatu ya ligi kuu nchini South Africa, ana taji la nini ile African Football League, amecheza mechi nyingi sana za CAF Champions League akiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns na ana magoli mawili kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo naye ni mchezaji ambaye ni mzuri. Na appearance zaidi ya 130 inakupa picha kwamba kama atasajiliwa naye ana miaka 29 kama alivyo Rushine De Reuck pia na ana miaka 29. Kwa kama watasajiliwa maana yake kuna experience inaenda kuongezeka, na hapa naweza nikasema napata picha kwamba Simba wanachokitafuta ni wachezaji ambao wanaenda kutransform matokeo kwa haraka. Au wewe unaonaje? Maana 29 29.
Naona
Maana wameamua kuchukua sasa zile mashine ambazo zinakuja kufanya kazi, yani hazina hakuna sijui yale mambo ya sijui tunapepea kidogo sijui nini.
hatusubiri ujitengeneze.
Ila mimi wanachoniuzi tu kwamba Mutale nasikia bado anaendelea kuwepo, kwa sababu nilitamani aondoke zake na Ali Salim, lakini tuachane na hayo tu.
Tuendelee na anayofuata.
Au unasemaje kuhusu Mutale?
Kwa Budo mimi nakuunga mkono moja kwa moja, sina la kupinga kwa Budo, ila kwa Ali Salim tumpe nafasi kwa sababu apewi pia nafasi na mwalimu, apewi nafasi pia na mwalimu Ali Salim,
Nafasi ya nini? Nafasi ya nini? Nafasi upewi Jafe, nafasi unaitafuta. Upewe wewe nafasi yako.
yaani kwamba anachokideliver uwanja wa mazoezi akitoshelezi,
Sasa ujiuze swali. Kama yeye anatosha, kwa nini Simba wakisajili goalkeeper wa kigeni bado watasajili na goalkeeper mwingine mzawa? Na Ali Salim yupo kama goalkeeper mzawa.
lakini amedumu kwa misimu takriban sasa mitatu ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Mingi sana, mingi. Sikapandishwa yule amedumu misimu mingi.
No, nazungumzia timu senior team, achana na wa chini.
Kwa nini awepo? Ana zaidi ya minne bwana. Amepandishwa muda tu. Mimi Ali Salim nimeanza kumuona muda aondoke.
Aende wapi sasa?
Simba waachane naye kwa sababu anasajiliwa Yakub Suleiman, kuna Pinpin Camara, kuna
Kwa Budo mimi hata sina kipingamizi.
na Budo naye aondoke.
Budo sina kipingamizi.
Umeelewa? Walete watu wengine, wachezaji wapo kibao.
Kuna namna unajua zinauzwa mbuzi kwenye gunia, ila sasa anayenunua mzigo au anaupamba sana mali yenyewe hii kaka.
Kwa hiyo unamaanisha yule ni mbuzi kwenye gunia.
Sijasema hivyo. Sijamaanisha hivyo. Nimesema ni kuna namna unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia.
Ile sio mali kaka.
Yaani wewe umeenda Kariakoo, ulikuwa unahitaji TV ya aina fulani, ila umepigwa kopi.
Ndio.
Sasa umekuja kuweka ndani unaona TV na rangi mbili, lakini watu wanakwambia hiyo TV yenyewe
Ina rangi mbili. TV inaonyesha ukungu, picha ina ukungu, haipo HD.
HD hamna.
Sasa ndio mimi ndio maana nikasema mimi wachezaji hawa Na imani nao. Na kama Simba ungempata Maseko, kwa sababu Maseko bado sioni kama Mamelodi watamwachia kwa umri wake, miaka 21, kwa potential alionayo, naona kama itawawia ugumu kidogo Mamelodi kuweza kumwachia. Lakini tu kama Simba watawapata wachezaji hawa basi wanabidi pia watengeneze.